Kwani Mbokodho ako na nini special yenye kila msanii anamtafuta?
Juu ni beshte yetu. Si hufanya mangoma na mabeshte yetu.
Beshte tu, beshte tu.
Because we are friends na kawa ni beshte yetu lazima kuwe mnoma. Juu kama si mnoma hatuwezi fanya ngoma. So ni mnoma na ni beshte yetu.
Nakutafuta wewe. Kwani wewe Mbokodho ni nani?
Msee, ni melodies msee ndio zinaongea bro. Ni melodies ndio zinaongea.
What's up everybody, my good name is Archibaldmaithya. Kama kawaida, kama dawa, sasa kuambia mbele ni salama kwa sababu hakika mbele ni salama. Ladies and gentlemen, remember this episode is proudly sponsored by Baldman Airbnb Kenya. Kama uko maeneo ya Malindi, Mombasa, Nairobi, hapa Roysambu, Eastern Bypass, mazee unataka mahali pa kulala ama mahali pa kupeleka familia, Holla us on Instagram, Facebook, Baldman Airbnb. Tunakupea bed sitter, 1 bedroom, 2, 3, 4, 5 bedroom from 2500 mazi hata 10,000 kama uko na familia mazi. Usipeleke dem kwa lodging, usipeleke mama kwa lodging mazi. Kuja Baldman Airbnb tukupee makao safi na security iko tight. Wow, so ladies and gentlemen, tuko maeneo fulani. This is BMW Live Show kama kawaida. Tumepatana na one of the biggest celebrity artist. Hey, inakuwaje bro?
Nasemaje?
Ni aje?
Uko poa?
Mimi niko sawa, salimia mafans wangu.
Ni ajeni wasee, iPhoolish sapa, a third Mbuzi Gang. Yeah.
iPhoolish, okay, ningependa kwa mtu anakutazama mara ya kwanza labda kutupee verse ndio at least mafans wangu pia wajue mwenye tuko naye kwa hapa ni nani.
Mua sijali, sijali kama una chali, naweza pita na wewe bila tatafa wewe.
Aya, kwa mtu anakutazama mara ya kwanza labda ulianzia usanii wako lini?
Nilianza kitambo, nilianza vile nilikuwa kwa tumbo ya mokoro, nilikuwa nampiga mangumi naunda mabeats.
So ngoma yako ya kwanza ulirekod lini?
Nikiwa kwa tumbo ya mamangu nikipiga tu.
Wacha.
Nilirecord I think 2009 choir.
Kanisa.
Yeah. Kwa choir.
No. Sasa uliamua kutransform lini kutoka kwa kanisa SDA man mpaka kwa hey.
Sasa nafanya tu good music. Niliacha kuimba kwa choir tangu pastor wetu apatikane ni mwizi.
True story.
True story, nikasema pastor ananiombea na ni mwizi, acha niimbe tu side ingine.
Aliiba kondoo ama aliiba nini?
Sijui. Lakini hapo ndio niliamua kuswitch.
Okay, tukiongelea Mbuzi Gang, wewe uliingia Mbuzi Gang haje na mambo imekuwaje? Tumekuwa na issues za Mbuzi Gang, kumekuwa mna trend pale, tunasikia Mbuzi Gang bado kuna issues, kuna differences. Sijui mlisota aje, tunaona saa hii mko pamoja, sijui kama mnatoa ngoma pamoja ama kuna inajibu, tupe story.
Ngoma za Mbuzi Gang Jofes huiba, anapost. Anapost hapo. Ukidai Mbuzi Gang enda kwa channel ya Jofes utaona tuko hapo. But ka group, as a group hatudai kutoa doba sahi.
What do you mean by Jeffers Whip?
Si ati anaiba literally, ni ile yeye ndio post. Yeye ndio tuleta pamoja, mostly tunafanya wote as a group ngoma, lakini as kwa channel yetu hatutoi ngoma anytime soon.
Mbona hamtoi ngoma, mliamua aje ku split?
Si ndio tunadai bei pande. Bei kipande ikifika mahali inadai tutatoa ngoma.
Kwani saa hii bei inasoma ngapi?
Bei nasoma poa, lakini tunadai kuwe higher than what right now we have. Tunataka kuchukua kwanza half a mic plus ndio tutoe ngoma.
Jina imeshajengeka hii.
Sikawa dai wasikiza ARBANTONE. Hivyo tu.
Okay, mbona nyinyi hamsupport ARBANTONE?
Si hata tusupport. Tunakuwa support kila mtu apige mboka. Mboka ni mboka. Lakini Mr. Kuheshimu na huwezi tumia beat yako.
Wanatumia beat za nani kwani?
Wanaimba beat za kitambo, si tunajua tu wanaimba beat za kitambo.
For example.
Hadi mimi sasa hii kama singekuwa na talent nikitoa ngoma na beat ya. Nika sasa hii ni sample shamra shamra bado nitakula views. Juu already ngoma ilikuwa hit, so we don't give a fuck nini unaimba. Ita hit tu. Tumia beat mpya. Alafu nikutii.
Wow. Hiyo ni iPhoolish, mimi sina maoni. Okay, labda mtu atajiuliza iPhoolish labda inamaanisha aje, kwa sababu hiyo jina inakaa tu.
Iko tu sawa, anasema ni jina tu unique.
Inakaa tu vile nataka kusema.
Ni jina yenye ukiniita anytime unaniita iPhoolish, ushajiita mjinga. Juu ushasema mimi mjinga. Unafaa kuniita fool, mimi ndo najiita iPhoolish.
We?
Okay, sawa sawa basi. Tumetembea tukakupata Vibe House Records kwa Mbokodho. Na Mbokodho ukiangalia ni msanii ambaye sasa hii No Rating mazi ngoma yake mpya pale YouTube inagonga inaelekea 1 million views. Na tukiona Mbokodho sasa kila msanii tunamwona, kila msanii mkubwa. Tumemwona na Dimore, tumemwona na Kushman, tumemwona na Bogi Genje. Na wewe tunakuona na Mbokodho. Kwani Mbokodho ako na nini special yenye kila msanii anamtafuta?
Juu ni beshte yetu. Si hufanya mangoma na mabeshte yetu.
Beshte tu, beshte tu.
And because we are friends, na kama ni beshte yetu lazima kuwe mnoma. Juu kama si mnoma hatuwezi fanya ngoma. So ni mnoma na ni beshte yetu ndio maana tuko hapa.
So Mbokodho ngoma zake ni noma, ndio maana mnafanya collab na yeye.
And Genje.
Labda mlishaifanya collab nyingine na yeye ama hii ndio ya kwanza?
Tulitoa kitambo, ito ala ni mbaya. But ikakuwa na maishu hapa. Lakini tunasonga.
Ikaenda wapi?
Tunasonga tu, iko YouTube lakini tunasonga tu. Hatufocus kwa issues. Sasa hivi tunaleta ngoma mbaya kushinda za before.
So saa hii tuna expect kitu na Mbokodho ama
I expect ngoma mbili.
gani?
Ni yeye na Hari.
Gani na gani?
Hata hatujui jina as per now. Tumemaliza ngoma mbili saa hii.
Si tuibie hata verse moja mazi. Tuibie.
Tumerecord saa hii ni noma na sikumbuki. Sikumbuki wala sisi tumefanya like 2 songs back to back. Vitu wasanii wengi hawezi fanya.
Lakini nafikiria hii interview haiwezi endelea kabla hata Mbokodho aongee kwa hii interview, si ndio? Mbokodho kuja. Inakuaje bro?
Fiti na kazi hiyo.
Hey, mazi kila msanii anakutafuta wewe. Kwani wewe Mbokodho ni nani?
Msee, ni melodies msee ndio zinaongea bro. Ni melodies ndio zinaongea msee. Tunapiga vitu, tunapiga vitu, tunapiga vitu. Si mimi nikwambia nitapiga collab na wasanii wote. Sasa ndio hao msee.
Hey, bana. No Ratings mazi. Hey, No Ratings inaingia 1 million views. Kwani siri ni nini?
Msee, doba ni deadly, doba ni melody.
Ati doba ni deadly deadly.
Doba ni deadly, deadly. We.
Mnataka kurekodi ngoma hapa sasa kwa interview bana. Aya, Mbokodho labda okay, kwa msanii wangu hapa iPhoolish.
Yeah.
Sijui mlipatana aje na iPhoolish? Na amesema nyinyi ni marafiki ndio maana mna record pamoja. Sijui kama hiyo ni kweli.
Sisi ni mabeshte kutoka long way, way back. Way back tulipopiga ala, alafu biatch fulani hapo akaitake down.
Ala.
Nani alitoa?
Zizi.
No, don't mind, don't mind. No, cut your part.
Tsonge, tsonge, tsonge.
Kwani mbona wasanii hutoleana ngoma? Kwani nini inakuanga issue?
Bro, lenga tu hii story.
Unaona?
Wala hii cut tu.
Lenga tu story. Wacha tupige tu doba tu.
Hii achana nayo.
Sasa sisi tunapiga tu doba tu safi tu.
Achana hii, like hii part post, achana nayo.
Hiyo part to cut, hiyo part to cut.
Hii part cut.
Sawa.
Haya, ni sawa sawa basi. So to expect hiyo ngoma mna record leo ama hizo ngoma mna record leo to expect lini?
I expect ngoma mbaya mbaya back to back, ni mtachizi tu. By the time hii mna air hii track, I think tushatoa. Lazima tufunze watu adabu huko nje.
Watu wamekuwa wakisema.
Vitu zenye zinakuja, let me just say, I am creating my own wave. Wajua tu hivyo.
Ndio hiyo.
Simple and clear, loud and clear. My own wave.
Okay.
Yeah.
Okay, tukimaliza iPhoolish, watu wamekuwa wakisema ngoma zenu Mbuzi Gang, ngoma zenu kina Mbokodho zinahusu sana matako na drugs.
Juu nini? Juu.
Eh?
Juu the biggest song in Kenya saa hizi si Nginyo. Tangu enzi za Skamare, Skamare Nginyo. Weka weka Nginyo. So sisi tukiimba juu ya Nginyo na kuhusu una jump. Sika udai kusikiza ndio sikize Lingala bado wanaimba Nginyo. Mnasikiza Lil Wayne na bado mnatuambia tuimbi Nginyo. Nani afanyangi Nginyo? Wewe acha. Like, but see we sing what we, unajua kama motivation yetu iko hapo na tunajua our fans want to listen to this, we'll sing that. So ukikuja hapo unatuambia vile tunaimba, hebu imba wewe utoe hizo views. Hebu pata hizo views alafu ndo ni advice.
Mbokodho, what's your view mazi? Mnaimbia matako sana pombe.
Me, I think mtu mwenye anasema hivyo ni mtu mwenye hajasikiza lyrics. That's what I can say. Kwa sababu si hatujafanya, mimi kama Mbokodho, mimi niko na album yangu ya No Rating, iko na ngoma 11. Hai, kuna so many messages. Iko na so much.
Lakini check check. Kama unitambui sikutambui bana. Wewe unaona tu advice nini?
Ooh.
Hebu toa hiyo ngoma yako uimbe chenye unadai kuimba kule views tuambie. Si hatukutambui, kama tutambui hatukutambui. Hatufai kukuexplainia shit.
We.
Hey. Haya, tukimalizia malizia, labda nitawapea chance muongeleshe mafans wenu, na kama kuna mahaters msisahau kuwaongelesha mazi.
Haters kautambui sikutambui, mafans siku zombo tote tuko kijamu hivyo tu.
Mboko, ongelesha mafans na mahater.
Ah, mimi sina mafans na sina mahaters.
Una mafans na ngoma ina hit 1 million.
Kama ni fan wangu ingia DM. Mimi sijaona mtu ameingia DM. Wale wameingia DM wanajijua. Yeah, that's all.
Okay, tumalize hii interview. iPhoolish, ni msanii mgani huwezi fanya interview, huwezi fanya collab na yeye hapa Kenya?
Ni Mboko though.
Wako hapa bana.
Ndio tunafanya ngoma mingi pamoja. Heri nisifanye ngoma na yeye for the next few months. Cheki bro, tupatane after next month. Tumefanya mingi. Tumefanya mingi.
Hamwezi fanya ingine like.
Tunaweza fanya lakini tuipe time.
Fanya mingi.
Sasa tuko pamoja tunafanya ngoma 7.
Kwanza mafano wasikize kwanza. Yeah.
Tutoe hizi kwanza juu tunatoa ngoma mingi, atoe kwanza.
Mboko za msanii mgani huwezi taka hata kufanya kazi na yeye?
Mimi siwezi taka kufanya kazi na msanii mwenyewe ajui Kenya anafanya.
Kama nani?
Unataka nipeane ni
Kama msanii.
Mgani?
jina ya mse?
Hivyo tu.
Ah, I guess mse tu mwenye siwezi fanya shughuli na yeye, mse mwenye hatuwezi vibe pamoja. Maybe mse mwenye tuko na issue na yeye, but mimi nimefanya shughuli na wasee kadhaa wengi wenye after tumemaliza shughuli wameniambia usipost ngoma because maybe wana feel, hey, we umetoa no rating naenda 1 million bana, we usitoe ngoma, we tuongeze do.
Wa, okay.
Yeah.
Aya, nice nice basi. Wacha tumali.
Unaweza niuliza msanii mwenye anaweza taka kufanya collab na yeye? That's a good question.
Ni nani?
That's a positive.
Nani?
Ah. Oh. Naweza taka kufanya collab na nani? Hey, kila mtu anasema Shinski. Sawa basi Shinski. Yo, Rasta.
Shinksi yako na nini? Haya basi tukimalizia malizia. Okay, sitakubali mtoe kwa show kabla mfanye kitu moja kenye kila mtu kuja kwa BMW live show hufanya. iPhoolish na Mbokodho. Angalieni kamera muambie mbele ni salama. 1 2 3 go.
Mbele salama.
Hey, mnaisema na hasira mazee.
Mbele iko sawa, mbele salama.
Mbele iko Salemu.
Thank you guys for watching. This has been a show, BMW Live Show with me, Archibaldmaithya. Remember to subscribe, man. We are road to 10,000 subscribers up on YouTube. Let's meet next time, same place, same time. Boom.